Hali gani mpenzi mtazamaji wa Showbiz Daily? Nimekuja wakati huu kuwaletea habari ya kifo cha aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania na mbunge wa jimbo la Kongwa, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambaye amefariki leo Agosti 6, 2025 akiwa katika matibabu hospitalini baada ya kuugua ghafla. Taarifa hizi zimekuja kwa kushtukiza. Kama unakumbuka vizuri, siku kadhaa tu zilizopita alikuwa huko jimboni kwake na alikuwa akigombania ama akiwania nafasi ya kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge ambapo kwa bahati nzuri aliweza kupita, wajumbe waliweza kumpitisha ambapo alipata kura zaidi ya 5,690 huko jimboni kwake, ambapo sasa alikuwa anaenda kupambania nafasi hiyo kwa wananchi, kwenda kuweka sera zake ili aweze kupitishwa na kuwa mbunge sasa. Na lakini pia Bwana Ndugai alizaliwa Januari 22 mwaka 1960 na amekuwa miongoni mwa wanasiasa walioitumikia taifa kwa muda mrefu kupitia nafasi mbalimbali serikalini kumlazi na ndani ya chama chake. Na nikukumbushe tu vizuri, marehemu Ndugai alihudumu kama spika wa bunge kuanzia Novemba 17, 2015 hadi Januari 6, 2022 ambapo alijiuzuru rasmi na kisha kuendelea kutumikia nafasi yake ya ubunge wa Kongwa. Mwaka huu aliendelea kuwania nafasi hiyo ambapo alishiriki katika kura za maoni na kuibuka mshindi kwa kupata kura 5,690. Kiukweli taarifa hizi za kifo chake zimewashtua watu wengi sana kwa sababu hakuna ambaye alitegemea. Imagine taarifa zinasema kuwa ameumwa ghafla, japo wengine wanaongea kwa namna, unajua bwana, linapotokea swala kama hili la kifo, unaona mtu fulani yuko mzima wa afya, alafu ghafla unaona limetokea la kutokea, amefariki, basi kila mtu lazima azungumze la kwake. Na of course sasa hivi ninavyozungumza na wewe kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anasema la kwake. Wengine wanasema ushirikina, wengine mambo ya uchaguzi, jimbo lile kila mtu alikuwa analitaka, yani kila mtu anaongea ya kwake. Lakini yote kwa yote, mimi na wewe Mtanzania ambaye unatazama na unanisikiliza sasa hivi, tunachotakiwa kufanya ni kumwombea kheri tu, tumwombee Mwenyezi Mungu akampokee na akampunguzie adhabu ya kaburi, unaelewa eh? So taarifa hii nadhani imewagusa Watanzania wengi sana na wengi ambao walikuwa wakimkubali nadhani itakuwa imewagusa zaidi. Kwa hiyo ambao unatazama sasa hivi, unalikumbuka lipi la marehemu la ambalo aliwahi kulifanya ama kauli yake ipi ambayo unaikumbuka sana ambayo imekukaa ama itaendelea kukaa kichwani kwako? Hii ni Showbiz Daily na kuomba usubscribe hapo kama bado hujasubscribe ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutawasogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye.